Mwambie mwenzako au ambie wenzake kwamba Special 4 U TV ndo habari ya mjini. Be simple, be social.
We mama njoo, njoo uone nchi ilivyobadilika. Tanzania ya sasa mama, ya Magufuli mama, inawakawaka sana, inapendeza sana. Hey.
Bwana, hayo si maneno yangu, ni maneno ya Zuchu ama msanii huyo anayefanya vizuri kutoka WCB. Bwana, kikubwa anachozungumzia hapa ni kuhusiana na kizaazaa ambacho kimezuka katika mitandao ya kijamii baada ya kaburi la Dr. John Joseph Pombe Magufuli ama aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuonekana limejengwa kwa mabati. Nini sababu? Makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango alizuru huko Chato akwenda kumtembelea Mama Janet Magufuli ama kwenda kuangalia kaburi pia la aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya kufika hapo, tunajua kawaida picha zikapigwa kutoka huko Chato mkoani Geita, na picha baada ya kupigwa watu wakaona kumbe kaburi la aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limewekewa mabati juu, kwa nini hawakujengea? Sababu ni zipi? Sasa mtafaruku ukazuka kwenye comment, watu wanazungumzaje? Nikasema wacha nipitie comment niweze kuona ni kipi watu wanakizungumza. Basi katika kupita pita kwangu bwana, comment chache ambazo mimi nitakuwa nimezipitia nitaweza kukusogezea. Tuanze na comment ya kwanza kabisa. Huyu anajulikana kwa jina la Mkulima wa Kisasa. Yeye ameweza kuandika akisema, taarifa kutoka kwa Spirian Majura Musiba, amesema atamjengea kibanda kwenye kaburi lake hayati Rais John Magufuli kabla ya mwaka huu kumalizika kama serikali itaendelea kuacha wazi. Lakini mwingine ni huyu anajiita Paradias John. Yeye anasema kiukweli inauma sana. Sawa, mtu akifa ndio amekufa, lakini tuangalie Magufuli alikuwa anafanya mangapi mazuri na kukomboa hela kiasi gani kwa ajili ya taifa. Leo hii hata kuku wa kisasa watu wanafugia kwenye mabanda ya tofari. Sembuse mtu mwenye hadhi ya rais. Du, inauma sana. Na kweli leo ndo nimejua maana halisi ya kufa, na kumbe binadamu tupo hivi. Nimejifunza, na kwa hili sipo tayari kuamini kama Magufuli hatutokumbuka mchango wake juu ya ujenzi wa taifa letu, japokuwa kapambana sana. Ombi langu kama Mtanzania bora, kaburi liachwe wazi kuliko kujengwa kwa mabati. Ni aibu sana, tutaaibika jamani. Huyo amesema hayo. Lakini mwingine ni huyo anajulikana kwa jina la Lulu Joseph. Yeye anasema kama huyu bibi mkono wake na yeye haujahusika hapa, kwa nini asimuite Tundu Lissu ili amhoji juu ya yeye kupata taarifa mapema? Na imani kuna mnyororo mrefu sana hapa. Sasa sijui ni bibi gani, wewe utaweza kucomment hapo, sijui ni bibi gani aliyeweza kuandikwa hapo, maana amesema kama huyu bibi mkono wake na yeye haujahusika. Mkono wa nani? Mimi sitaki kutaja mtu yoyote hapa, nataka kuendelea na comment. Mwingine anaitwa Boaz Kibonde, yeye anasema wajitahidi basi wajenge hata vigae kwenye paa, alafu ukuta wa mawe na waweke fensi na taa za kisasa kwenye kuta za fensi. Tunataka historia ya jemedari wetu isipotee, kwani mpaka sasa ni JK Nyerere na JPM ndio wamevunja rekodi kwenye historia ya nchi yetu, na hizi ni tunu ambazo kamwe hazitafutika katika nchi hii. Lakini mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Salome Mims. Yeye anasema mi naomba Veronica tuitishe kikao cha dharura, watakaohusika ni Watanzania wanyonge, tuchangie tukajenge nyumba ya rais wetu. Na mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Milanzi Milanzi, still missing but not forgotten. Yeye anasema hivyo kwamba bado tunamkumbuka lakini bado hatujamsahau. Mwingine anajulikana kwa jina la Amani Mgonela. Yeye anasema mimi nitaenda kujenga ukuta wa tofali na kuweka geti. Magufuli alikuwa mtu muhimu kwetu, kwa wengine alikuwa adui. Mungu ibariki Tanzania. Mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Gavana Viera Jilumbi. Yeye anasema tutajenga wenyewe na maua mapya Nayo ni yale yasiyokauka. Julai hashtag twendeni Chato. Mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Igwezila Alkbulan, yeye anasema hiki kibanda ni sehemu ambayo amelala si tu kiongozi mkuu katika nchi, pia katika maisha yake aliwahi kufanya mambo makubwa katika taifa. Da, inasikitisha sana. Kuna wakati unatamani usisikie wala kuona yaendeleayo. Mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Raike Sare, yeye anasema ukishakufa ndio basi, cheki wameshindwa hata kuzungushia kwa ukuta wa tofali, du, kuna la kujifunza. Mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la N'Golo Kanté, anajiita N'Golo Kanté, yeye anasema huyu mama amekuwa akisema yeye na JPM ni kitu kimoja, lakini sasa mbona matendo yake hayasadifu anachokisema? JPM alikuwa na heshima kubwa Tanzania, na sio Tanzania tu, hata duniani alifanya makubwa Tanzania. Inakuwaje hapewi heshima yake katika nyumba yake ya kupumzika? Nadhani Samia kabla ya kuwagawia nyumba akina JK na kumpa Benzi Mwinyi, ungemjengea uzio unaofanana na heshima yake kuliko uzio wa mabati. Hii ni ishara kuwa Samia umemsaliti mwenzako. Ungekumbuka alipokutoa na kukupa nafasi ya umakamu, usingefanya hivyo. Mambo ni mengi, mambo ni mazito kweli kweli. Mwingine ni huyu, yeye anajulikana kwa jina la Sabra Masanza Chadema. Yeye anasema wajenge ukuta wa tiles na mageti ya chuma, waweke soundproof humo ndani, maana nahisi anaweza kutoka, akitoka hata sauti yake isisikike nje akiomba msaada, afe tena abaki humo humo. Huyu yeye anasema apendi Magufuli na maana so anasema kwamba afie humo humo, yani asisikike hata asitoke. Lakini mwingine ni huyu anaitwa Mwita Nyaswi, yeye anasema mwambie tumerudi Misri na kutoka Kanani. Mwingine ni huyu anaitwa Boke Yugina, anasema niko tayari kujengea kaburi wazalendo wengine kujeni. Mwingine ni huyu anajiita Evergreen Magingira, yes, JPM was a stalwart statesman who was globally recognized for his vision, ethic standards and innovative solution for Tanzania. Let him die, but his legacy, it always lives. RP our African giant. Mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Brasio Mzee, anasema Vero, tengeneza namba ya simu tutoe mchango wetu kwa ajili ya kufanya ujenzi wa nyumba ya milele ya baba yetu. Wao si wameshindwa, watuachie sisi. Mwingine ni huyu anaitwa Musa Ngetwa, yeye anasema du, tuchange wenye uchungu na Magu, tuwezeke kwa vigae na tujenge ukuta, hii sio poa kabisa. Mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Maziku JR Maziku, yeye anasema wakitoka hapo waende kwenye kaburi la shujaa was African hayati Mwalimu JK Nyerere, kiongozi imara ambaye hajawahi tokea mfano wake. Mwingine ni huyu, yeye anajulikana kwa jina la Nsajigwa Mwakilema, anasema hivi mtoa posti umezungumza na wahusika ukajua kwa nini wamejenga hilo banda? Hivi umechukua sekunde ngapi kufikiri juu ya hiyo familia ilivyo kiuchumi? Yaani wewe umeumia zaidi kuliko akina Joseph kweli. Acheni chuki zenu bana. Mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Stella Mwajala, anasema mchango wa 1000 kwa wenye mapenzi mema kwa baba yetu, tujengee nyumba ya wazi kama kumbukumbu. Lakini mwingine ni huyu anajulikana kwa jina la Regina Alphonse, yeye anasema wanashindwa kujengea kaburi wakati wanagawa magari ya bei ghali na kwa pesa aliyoitafuta kipenzi chetu baba yetu mtetezi wa wanyonge. Mimi sitaki kufa jamani, Magufuli ananitesa sana jamani, nilimpenda mimi mtetezi. Ona leo nchi ipo kimya, utadhani hatuna kiongozi. Mungu, kwa maumivu nilionayo, achilia mbali wenzangu, tenda muujiza wako, tunaomba ajengewe tena Msauzi. Mwingine ni huyu anaitwa Muhammad Abbas Ronald, anasema fadhila za punda mateke, siku zote tenda wema, usingoje shukurani. Mwingine ni huyu, yeye anajulikana kwa jina la Fortunate Masawe, anasema da, pumzika kwa amani baba. Mwingine na wa mwisho kabisa ni huyu, yeye anajulikana kwa jina la Johnny Masima, anasema kama vipi tuchangishane michango tukamjengee kibanda kizuri. Haiwezekani kiongozi ambaye kafanya mambo mengi kajengewa banda kama hili la mabati, halafu wanaenda kuzuru viongozi wakubwa serikalini, aibu tupu. Basi mimi nadhani nimeongea mengi sana na naona nikiishia hapo itakuwa ni vema sana kwangu, kwa sababu mwisho wa siku ni mambo mengi sana. Ikumbukwe aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alikuwa waziri wa ujenzi kipindi hicho cha Nyuma, lakini akawa waziri sehemu tofauti tofauti. Amefanya mambo mengi makubwa sana katika nchi ya Tanzania. Na lakini pia nizungumzie na kwa upande mwingine pia kuna watu ambao tunaamini katika imani fulani, huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, huyu ni mpagani, na wengine hawana dini kabisa, yani na ndo au wapagani. Lakini pia tuamini kuna watu pia kuna mila na desturi kwamba huenda hawajamjengea kwa sababu zao binafsi. Siamini kabisa kama familia ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Joseph Pombe Magufuli kwamba haina uwezo wa kujenga kijumba kidogo tu ambacho kitakuwa ni kumbukumbu kwa watu kwenda kutembelea pale. Sidhani kama wanashindwa, lakini kuna mila nyingine unaweza kukuta baada ya muda fulani ndio anatakiwa sasa kaburi lijengewe vizuri, liwekewe historia kwamba awe anafika sehemu hii hapo kama kumbukumbu. So kwa hiyo tuwape muda. Wakati mwingine mimi nadhani inaweza kawa tu ni fikra. Unajua watu wana uchungu bado machungu hayajawaisha. So unakuta wakiona hivyo wanahisi labda kuna vitu ambavyo vinafanyika nyuma ya pazia, lakini siamini kabisa kama serikali siku chache tu hivi eti kwamba watakuwa wamemwacha Magufuli hivyo. Hapana, kuna sababu ambazo hata Rais Samia Suluhu, lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa mwenyewe kipenzi cha Magufuli ambaye alikuwa anampenda sana, maana Magufuli alikuwa anamwambia ukweli kabisa na Majaliwa anaelewa na hakasiriki, anajua jinsi gani ya kufanya kazi na Magufuli. Samia anajua jinsi gani ya kufanya kazi na Magufuli. So wamefanya kazi na naamini watajengea. Lakini pia kama kwenda kuuliza, je, imeshindikana kwenda kuuliza kwa Mama Janet, inawezekana kwenda kuuliza na wenyewe wanaweza kutoa mwongozo kwamba kaburi linatakiwa lijengewe ama lisijengewe, na kama inatakiwa kujengewa basi Watanzania kwa vile ambao wale wameongea kwamba wanaweza kuchangia waweze kuchangia ili pesa iweze kupelekwa pale na kaburi lile liweze kujengewa vizuri. Lakini kama ni mila na desturi, naamini kabisa itakuja kufanyika. Lakini pia zinaweza zikachangwa hizo pesa alafu baadaye zikakuja zikajengewa pale, kama ni mila na desturi imetumika pale. So baada ya hizo mila kuisha, watakuja kujengea kwa kutumia hizo pesa. So still bado watu wanaweza kuchanga na ikatengenezwa. Kutoka 254 nchini Kenya, Special for You TV tuna represent East Africa kwa kuzungumzia yale ambayo yamezunguka East Africa. Kikweli namzungumzia sana Magufuli kama Moses, Musa aliyewatoa wa Misri, Egypt kwa mafarao na kuwapeleka nchi ya Kanani. Ingawa yeye hakuweza kuingia katika nchi ya Kanani, lakini alikubaliana na Mungu akamwambia kama basi umetaka hivyo ni hivyo. Mungu akamwambia hutaiona nchi ya Kanani kwa sababu ya hasira, umeonyesha hasira zako. Musa hakutakiwa kuonyesha hasira zake. Je, Magufuli iko vipi? Jina langu Jack Special, narudia tena kutokea Special for You TV. Nasema be simple, be social, be like Magufuli bwana. Magufuli alikubalika, yani tayari alikuwa kama kweli wanavyosema ameuawa, tayari alikuwa ameshaanza kuonekana kuwa bingwa wa Afrika, kwa sababu baada ya kifo naona Kongo aliandamana, tukaona Ghana wakaandamana watu wachache. Kwa hiyo yule alikuwa ni icon tayari, anakuja kuwa mfano wa Afrika na ambaye mtu ambaye amefanya makubwa sana. Tunaamini wapo watu wengi sana wanaona aibu kwa kile ambacho Magufuli alikifanya kwa muda mchache sana. Miaka 5 Ubungo inapitika, miaka 5 hakuna jam, miaka 5 stand, miaka 5 ameweka SGR, miaka 5 madaraja makubwa makubwa. Huyo ni mtu wa kusifiwa sana na legacy yake haitawahi kufutika daima. Wengine watafata mifano na kuona kwamba huyu mtu, ndio maana Watanzania walilia sana sana kwa sababu ya Magufuli. Niishie hapo, sitaki kuongea sana, lakini ukweli ni kwamba Magufuli alivuka vihunzi vingi sana na nitakuja kuvizungumzia hapa alivyopishana navyo mpaka kufikia hapo alipo na kuweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini mpaka umauti ulipomkuta. Nitayazungumzia hapa kupitia Special for You TV. Na kuomba usisahau kusubscribe. Be simple, be social, home of trend.
Ninakushukuru sana kwa wewe ambaye umetazama video hii hapa mwanzo mpaka mwisho mpaka kufikia hii clip, lakini nasema ni asante sana kwa wewe ambaye umesubscribe, na kwa wewe ambaye huja subscribe, touch hiyo alama nyekundu hapo chini utakuwa umesubscribe. Lengo la mimi kuonekana hapa ni kukujuza kwamba kuna namba ya simu ambayo unaitazama hapo, lakini pia kuna namba ya simu kwenye description ili uweze kuadvertise, kutangaza katika channel yetu. Kama unataka kutangaza hapa, jinsi gani unaweza kutangaza, kuna namba ya simu na email address ni hii hapo ambayo unaitazama, lakini ipo pia kwenye description. Katika ukurasa wa Instagram najulikana kama jackspecial_1, lakini Facebook unajulikana kama Nei, yani Naijua Afrika Yangu. Ukisearch tu kwa kutumia Special 4 U TV, basi hapo utaweza kupata kile ambacho unakihitaji ambacho ni page ya Nei. Lakini katika ukurasa wa Twitter tunatumia jmbasha_. So hayo yote ni yale ambayo unaweza kuyapata kupitia hapa hapa, kupitia mimi ambaye inajulikana kama Jack Special. Na kushukuru sana sana, nasema ni asante sana. Hadi wakati mwingine, mtu wangu, usisahau kusubscribe, nachokuomba sana kushare, kulike na kucomment. Hadi wakati mwingine, asante.